Increasing number of new confirmed cases of COVID-19, a group of young mothers are now feeling the heat occasioned by measures against coronavirus. Our reporter Timothy Otieno shines a spotlight on the difficult times facing children with special needs and how social distancing and a ban on social gatherings, including at hospitals, is adversely affecting those in dire need of physiotherapy sessions.
Hizi huwa nazibeba.
30-year-old Mary Wangui is about to embark on a journey she has undertaken nearly every day for the last 4.5 weeks. Her main reason for leaving her one-roomed house in Kibra every morning is because of her son, Joseph Gachie. He might not look like it, but the boy is actually 8 years old. A neurological condition coupled with a hole in his heart has adversely affected his growth rate. Joseph is also visually impaired. Soon enough, Mary is off, heading to a nearby health facility that has been her only hope in coping with her son's condition since last year. After a few minutes, she reaches her destination. The Nairobi Family Support Services has been offering free physiotherapy sessions to help children with special needs. But today, just like the days earlier, Mary is not lucky. The organization remains closed after a government directive encouraging social distancing and a ban on public gatherings.
Sasa leo nimekuja nimepata imefungwa. Sasa sijui itafunguliwa lini juu sasa hii juu ya hiyo ugonjwa.
For Mary, the walk back home is not a comfortable one. Without the required physiotherapy sessions, she knows her son's condition is slowly getting from bad to worse.
Unajua saa yenye anafanyiwa mazoezi, akifanyiwa mazoezi anakuwa afadhali. Yaani unaona hata saa zingine unaona anajaribu kusimama, kujipewa kitu kama uji, maziwa. Lakini akikaa hivyo bila mazoezi anarudi nyuma. Anakuwa saa hakuna kitu yenye anaweza jifanya.
With no prior training on how to do the massages on her own, Mary's livelihood hangs in limbo as she cannot find any manual work to do.
Kama kutafuta hivi, hali ya kutafuta na huyu mtoto inakuwa ngumu sana. Juu mtoto kama huyu huwezi mwachia mtu, hakuna mtu mwenye anaweza kubali kubaki naye. Na pia hata kwenda kufanya kazi na yeye mahali kukubaliwa inakuwa ni ngumu sana.
It's a situation that Catherine Ngina understands too well. The stay-at-home mother has been raising her 4-year-old daughter Michelle quite the same way. Catherine is lucky though. She does the physiotherapy sessions on her own. She's not medically trained to do it, but with key NGOs remaining closed, she has no option left.
Si rahisi, si rahisi kabisa, juu ukiangalia wale wengine warika wa huyu unapata watoto obvious washaenda shule, yeye amebaki kwa nyumba, na kukaa na mtoto kwa nyumba, kukula akuli, ile kukula yake ni ile uji.
With the social distancing advice in effect, home visits remain scarce, especially in slum areas where it's estimated by the Center for Disease Control that 3 in every 100 live births results in cerebral palsy, a form of physical disability in children.
Kwa clinic mingi zimefungwa, hata kwa hospitali unapata hiyo services ya therapy haipatikani kwa saizi, sababu pia the therapist mwenyewe pia anakinga maisha yake, na pia mzazi mwenyewe na mtoto mwenyewe wala wako na ulemavu ama wanaishi na ulemavu pia hata hao pia wanajaribu kujikinga.
A single physiotherapy session goes for between 300 to 1,500 shillings, way above what many here can afford.
Amka. Ni hivyo, ni hivyo.
So home massages for now will make due.
Imekuwa shida juu sasa kama ni mazoezi unaelewa, lazima daktari atakuwa karibu na mtoto. Na huwezi jua yule daktari ako vipi. Daktari naye pia haezi jua huyu mtoto ako aje.
Kaa mimi ninaomba Ni at least corona iishe. Juu mtoto anatumia madawa na kukuja kuambiwa kumefungwa kabisa. Huyu mtoto ataumia na madawa, ugonjwa ya nini? Confusion. Kwanza acha mazoezi, confusion. Na confusion, unajua the more ana confuse the more brain inaharibika.
There are more than 250 non-governmental organizations operating within Kibra slums, and nearly half of that number focus their aid on helping women and vulnerable children. But due to the adverse effects of COVID-19, a majority of such help centers remain closed, shutting their doors on mothers who need their aid, especially in such uncertain times. Timothy Otieno, KTN News.